Sababu Ebeneza ni sababu ya mimi kuishi. Ebeneza ni sababu. Ebeneza. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya wema wako, asante Bwana kwa ajili ya matendo yako. Bwana, ninazidi kukuhimidi sana kwa ajili ya yote ambayo unazidi kuyatenda. Jehova, Jehova, asante kwa ajili ya wema wako. Bwana, ninazidi sana kulisifu jina lako, ninazidi sana kuyasifu matendo yako unavyozidi kutusaidia sana. Jehova, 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 Bwana, ninazidi kukualika sana, tuonekanie katika somo hili. Tizama, tunakwenda kulishauri kanisa ambalo ni mioyo ya watu. Bwana, tunakuomba nisaidie sana, niwezeshe Bwana, niweze kutamka sawa sana mapenzi yako. Asante kwa ajili ya neema yako, asante maana mimi kwamba utazidi kuwa pamoja nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo ninakuja na title isemayo mwanadamu anahitaji usimamizi. Mwanadamu kama mwanadamu, ijalishi ameokoka ama ijalishi hajaokoka, binadamu tu yeyote anahitaji usimamizi ama anahitaji kusimamiwa. Na onyo hili ama ushauri huu nitauelekeza mara moja kwa kanisa, na ningeomba kama una baba yako wa imani, walau mchungaji ama kiongozi wa kwaya ama kiongozi wa idara yoyote kwenye kanisa lenu, angalau mtumie hii linki, labda kutakuwepo manufaa ya mawili matatu ambayo mioyo yetu inaweza ikahitaji kwa kuweza kutusaidia katika safari tuliyo nayo. Kanisa sio mjengo. Kanisa ni moyo wa mtu. Ndio maana akina Yesu walikuwa waendi kanisani, walikuwa wanaenda hekaluni kusali. Kwa hiyo mtu ambaye ni kanisa anaenda hekaluni. Kwa hiyo hekalu ni mahali ambapo wamejenga mjengo ili watu waende kuabudia ndani yake. Lakini kanisa ni wewe mtu. Kanisa ni wewe ambaye ninazungumza nawe mahali hapa. Sasa mtu kama mtu, ama niseme kanisa ambayo ni mtu, linahitaji usimamizi. Na ninaposema kanisa inahitaji usimamizi, yani nasema mtu siku zote anahitaji kusimamiwa. Kasome kitabu cha Mathayo 16 na mstari wake wa 18, anasema, naam nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Huyu ni Yesu Kristo anamwambia Petro baada ya kuwauliza wanafunzi kwamba mnasikia hawa Wayahudi wanasema mimi ni nani? Wananizungumziaje? Sasa swali hilo likawa linawageukia wao wanafunzi pia. Lakini sawa, ninyi nao mnaniona mimi ni nani? Yaani mnaponiona, mnaponisikia ongea yangu, mnapoyaona maisha yangu, mnafikiri kwamba mimi ni nani? Basi Petro, kwa sababu alikuwa ni moja kati ya wanafunzi ambao walikuwa na kimbelembele sana. Wakati mwingine ndugu, kwenye maisha jifanye kuwa kimbelembele, kwa sababu katika kujifanya kuwa kimbelembele utajikuta umejifundisha mengi na umekuwa umejua mengi. Na Petro baada ya Yesu kuwauliza hilo swali, yeye ilibidi ajibu eti hapana, sisi tunajua kwamba wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Basi hiyo ikawa ni sababu ya Yesu Kristo kumwambia kwamba wewe, nasema tangu leo juu yako, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yaani juu ya Petro litajengwa kanisa, atapewa moyo wa ujasiri ambayo milango ya Hadese haitoweza kuishinda. Sasa Kitendo hicho kikapelekea hawa jamaa kujitengeneza kwa namna moja ama nyingine hadi pale kanisa la kwanza lilipoanza kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Basi hawa jamaa, na ni kweli tuliona nguvu waliotoka nayo, ni kwa sababu walisimamiwa na Yesu. Sasa maagizo ya Yesu kwa huyu Petro ilikuwa ni nini? Kwenye kitabu cha Yohane sura yake ya 13 anasema, Yohane 21 anasema kwamba Yohane 21 na mstari ni wa 15 17 anasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni Petro wa Yona, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. 16. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni Petro wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni Petro, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda. Wewe wajua, wewe watambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Haya maneno yamejirudia mara kadhaa. Yesu anamwambia lisha kondoo zangu mara ya kwanza. Mara ya pili anamwambia chunga kondoo zangu. Mara ya tatu anamwambia lisha kondoo zangu. Sasa hapa nitaomba tuzungumzie maneno haya, lisha na chunga. Na ndio maana title hii imesema kwamba kanisa ama binadamu anahitaji usimamizi. Hata baada ya kupewa maagizo lazima anahitaji usimamizi. Ndio maana kwa wale ambao wana makazi ama kwa wale ambao wanatumika kazi, unakuta lazima awepo leader au supervisor ambaye anakusimamia. Ijalishi unajua kufanya kazi ama hujajua kufanya kazi, lakini lazima awepo msimamizi wa kutizama, je, kazi unaitenda ipasavyo? Kama unaitenda ipasavyo, basi unapewa hongera, na kama unaitenda isiyofaa, pengine unashauriwa tu. Sasa mwanadamu ama kanisa la leo linahitaji kusimamiwa, na moja kati ya sehemu ambayo imelifanya kanisa liende katika namna ya miporomoko na kutaka kuanguka ni kwa sababu kanisa alisimamiwi. Kanisa, viongozi wa makanisa, wachungaji na viongozi wa maidara wakiwemo makondukteri wa kwaya pamoja na idara zingine, angalieni namna gani ya kulisha na kusimamia. Na mtu wa Mungu anakula kwa sikio, yani kwa kusikia, yani neno la Mungu ndilo ambalo mtu anafaa alishwe. Sasa kitendo cha kuchungwa, kuchungwa ni kusimamiwa. Wakati unapolisha kondoo, kondoo ni waumini, kondoo ni watu ambao wanasimamiwa na mchungaji, ama kondoo ni waumini ambao wanamwamini Yesu Kristo, hao ndio kondoo. Sasa inatakiwa hao kondoo wawe na mchungaji ambaye atakaye wasimamia, si tu kuwalisha. Maana yote na yote, ukiishia tu kumlisha kondoo na hujamsimamia, utakuta ataenda kula chakula ambacho kitamzuru afya. Kwa hiyo ni lazima umsimamie, anakulaje, alafu anaishije baada ya kula. Ni kweli kwenye makanisa yetu tunafundishwa kwa namna moja ama nyingine, shida inayotokea na ambayo inapelekea hadi kanisa kuendelea kutukanwa na kuwa na hali ya udhaifu leo ni kwa sababu hatusimamiwi. Unajua, Mungu alipomchagua Musa akumwambia tu awe ni mkombozi. Hapana, alikuwa mkombozi na msimamizi. Ndio maana nasema kwamba walitembea lakini wakiongozwa na Mungu, lakini kwa njia ya Musa. Kwa hiyo msimamizi ana kazi ya kusimamia huyu anatembeaje, huyu anakula nini, na kama kuna ubaya lazima uonywe. Sasa tunasimamia nini? Shida walimwengu leo tunakwenda kiroho sana sana sana, na inakuwa ni sababu ya kanisa kubaki na madhaifu kwenye vipengele kadhaa. Utasikia tu hivyo, hayo ni maisha yake ya mwilini. Ndugu, Yesu kama Yesu alisimamia wanafunzi. Wewe niambie, kama tu ingekuwa ni kitendo tu cha kuwaokoa akina Petro na kuwaacha, mbona angewaacha? Lakini angalia alichofanya ni hiki. Baada ya kumwokoa Petro akamwambia, hapana, wewe nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Na baada ya hapo alimwambia, achana na haya mambo haya, njoo twende huku. Kwa hiyo baada ya kumwokoa ilibidi asimamie, ajue Petro anafanya nini baada ya kuokolewa. Na mahali ambapo shetani anatupiga changa la macho sana ni pale viongozi wetu wa dini ama wachungaji wanapohisi ya kwamba maisha ya muumini ya kimwili hayamuhusu, ama namna anavyoendelea kimwili havimuhusu. Lakini ngoja nikwambie, moja kati ya eneo ambayo itakupa sana heshima kiongozi yoyote ni kama umeweza kuyasimamia maisha ya waumini wa kanisani mwako kwa namna na hali ya mwili. Najua sio rahisi. Utasikia nakwambia kwamba kila mtu na maisha yake, tumekutana tu hapa kanisani. Lakini naomba kabla tujazungumza yoyote, jiulize, wanafunzi waliachana, wanafunzi kama wanafunzi waliachana walipokwenda tu kiinjili, lakini wakati wengine wowote walisimamiana, walishauriana, walionyana mahali ambapo kuna makosa. Sasa leo mahali ambapo mwanadamu hataki kusimamiwa kabisa, ni anasema kwamba ni maisha yake eti ni maisha yake binafsi. Maisha yake binafsi. Kwa hiyo mchungaji hayamhusu, muumini hayamhusu. Ndugu, mimi ngoja nikwambie, ukikubali tu kuokoka, ukikubali kuokoka kweli kweli, lazima ukubali kusimamiwa. Kwanza kabisa inabidi usimamiwe kwa maombi. Yaani uhakikishe kwamba unaomba kila leo. Unajua, tukisema kwamba tumeamini, tusiwe tu watu wa kuamini siku ya Jumapili kwamba Bwana tunakuja mbele zako sasa na ni Jumapili tu. Hapana, lazima usimamiwe katikati ya wiki hapa. Unaomba mara ngapi? Yesu wakati alipokuwa na wanafunzi mlimani, anakwenda na wakuta watu wamelala, amemwambia, ndugu, ninyi hamjakesha nami hata saa moja kweli? Hata saa moja hamjakesha nami? Kile ni kitendo Yesu anamwambia, hapana ndugu, haya maisha haya hamfai kuwa hivi. Hata kama hatujaenda mahali pa kusali, lakini inabidi mkae mnakesha. Kwa hiyo nataka nikwambie, lazima uwe ni binadamu ambaye utakayekubali kusimamiwa. Ukubali kusimamiwa. Uwe mtu ambaye ukiwa hata uko nyumbani, kubali kusimamiwa na wanaokuongoza. Kubali wakushauri. Kubali kile wanachokwambia. Yaani hata maisha yako ya kimwili unakuta, haswa maisha ya kimwili unakuta kwenye namna na hali ya uvaaji, mtu anakuambia tu hapana, mimi nakwenda kanisani kwa sababu tunakwenda tu kanisani, lakini mchungaji ama kiongozi wangu maisha yangu ya kimwili hayamuhusu. Ndugu, kiongozi yeyote ambaye anajua nini anachokifanya, anahakikisha maisha ya watu iwe ya kimwili na ya kiroho, yote yamesimamiwa na yote yamekaa kwa mstari. Sasa kinachotokea leo, tumebaki sana kiroho. Yaani tumebaki sana kiroho, tunakosa kujua ya kwamba kinachowafanya watu wateseke sana sio kiroho hicho, bali ni mwili. Kwa sababu ukiangalia kinachotenda dhambi sio roho. Dhambi inajengeka tu rohoni, lakini kinachotenda dhambi ni mwili wa binadamu. Kama ni uzinzi, unatendeka katika mwili. Kama ni kutukana, inatendeka katika mwili. Kama ni hasira, inaonekana katika mwili. Kwa sababu ukiangalia hata Kaini alikuwa na hasira ndani yake, ikasababisha ende akamue Abel. Kwa hiyo hayo yote nataka nikuonyeshe kwamba binadamu lazima asimamiwe maisha yake ya kimwili, yani anatembeaje. Ndio maana Musa umeona amewasimamia wana wa Israeli kwamba tutembee hapa, kwa sababu kungekuwa tu uwezekano baada ya wao tu kuvuka ile bahari waliovuka, basi Mungu awaambie basi kila mtu akatafutage njia yake atakaye kwenda, lakini ilibidi wakae chini ya miguu ya Musa wakati Musa anapata maelekezo toka Mungu, naye anawaongoza. Twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi.
Hayo ndiyo maisha ya wokovu. Sasa leo tupo kiroho sana, tupo kiroho sana. Ila nikuombe mchungaji yoyote tu, lazima ujue kondoo zako wanatembeaje. Lazima ujue kondoo wanatembeaje. Lazima ujue waumini wanatembeaje. Yani anakula nini, anavaa nini, anakwenda wapi. Hapo mtasema kwamba hayo ni maisha ya mtu ya siri. Ndugu, sisi hatuna maisha ya siri. Maisha yetu yanasimamiwa na Mungu. Yani hatuna chochote cha siri. Sasa leo inakuwa mtu amekwenda state huko, hata mchungaji wake hajui. Anakwenda kufanya ujinga mwingi huko, mchungaji hata hajui. Muumini anakwenda kusherehe, mchungaji hata hajui. Huko kusherehe anapokwenda kucheza ni minyimbo ya kidunia, mchungaji hata hajui. Sasa huyo kweli ni mchungaji? Anachunga nini sasa? Maana kikubwa tunaochunga mwili na roho, tunavichunga vyote viwili. Kwa sababu kama roho itafikia hadi, yani kama dhambi itafikia hadi itendeke, sio roho itakayotenda dhambi, bali ni mwili. Kwa lazima tumwangalie mtu katika mwili anaishije. Sikia hapa Paulo alivyosema neno fulani hapa kwenye Matendo ya Mitume sura yake ya 20. Matendo ya Mitume 20 20 21 anasema kwamba Matendo ya Mitume 20:21 anasema, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh, no, no, no. Anasema ya kwamba haya ya kuwa sikujiepusha katika kutangaza neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayotokea huko, isipokuwa Roho Mtakatifu njiani akinishuhudia kwamba dhiki na mateso vi mbele yangu. Lakini sihesabu mambo haya yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuimaliza mwendo wangu wa huduma ili niliyopokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuishuhudia habari njema na neema yake. Huyu ni Mtume Paulo anasema ya kwamba yeye hakuacha kufundisha, hakuacha wakati wowote alipokuwa pamoja nao, hakuacha kuwafundisha. Yote na yote ni kwamba binadamu katika hali zote, katika maisha yote, bado anahitaji kufundishwa, bado anahitaji kusimamiwa. Lakini pia Paulo akasema hivyo hivyo kwamba usiku na mchana sikuacha kuwaonya kwa machozi. Kwa hiyo kitendo hicho kinataka kuniambia kwamba kitendo cha kumsimamia mtu sio tu kumwambia kwa habari kwamba tunakwenda mbinguni, lakini pia kujua anatenda nini wakati anapokuwa mahali ambapo sipo pa ibada. Ndugu, mwanadamu anahitaji sana kusimamiwa. Na kama Adamu pia aliharibu ni kwa sababu hakusimamiwa. Bwana asifiwe sana. Ukija kuangalia wengi ambao waliharibu vitu vya kuharibu ni kwa sababu hawakusimamiwa. Watoto wa Nuhu kama walinufaika ni kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yao, naye akawasaidia. Na ninajua kuna watu ambao ni kizazi hiki kizazi sawasawa na Wafilipi 2:15 ni kitabu cha watu magaidi sana ambao hawataki kusikiliza, hawataki kushauriwa, haswa wakiambiwa kwamba ndugu, haya maisha haya ya ulevi, haya maisha ya uasherati, haya maisha ya dhambi haya sio mazuri. Anakuambia hapana ndugu, haya ni maisha yangu mimi, maisha yangu private, haya ni maisha yangu mimi ya siri. Mpendwa, Yesu alisema kwamba katika Yohana 13:8 akamwambia Petro kitu kimoja. Akamwambia kwamba ndugu, mimi inatakiwa sasa niwahoshe miguu. Na zaidi ya yote naomba nyie wote niwaosheni. Lakini Petro kwa sababu ya kujua sana akasema, Yesu, wewe hutoniosha mimi miguu. Lakini Yesu akamwambia neno moja ambalo hadi leo linanifanyaga nitafakari sana. Akamwambia kwamba wewe usipokubali basi kumbuka mimi siko shirika na wewe. Ngoja nikusomea hapa haraka. Yohane 13 anasema, Yohane 13:8 anasema, Petro akamwambia, wewe hautanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama sitakutawadha basi hauko ushirika nami. Huyu ni Yesu anamwambia Petro. Petro amejifanya kujua sana kwamba Bwana wewe hapana, hautoweza kuniosha miguu. Kuna watu ambao wanasema mchungaji, mimi haya ni maisha yangu bana, achana na haya maisha yangu. Mimi haya ni maisha yangu, kama nikuja kanisani nitakuja tu, lakini haya maisha yangu hebu achana nayo. Ndugu, nataka nikwambie, kama ni kiongozi ambaye ana nia na roho yako na anataka kusaidia, lazima kuwe na namna fulani ya kuyasimamia maisha yako yote. Kwa sababu kumbuka, Jumapili wote waga ni watakatifu. Asilimia nyingi ya watu Jumapili ni watakatifu, lakini kutana naye katikati ya wiki utamkuta maisha yake yakoje. Ndio kuzungumza ni kwamba binadamu kwa kutenda kitu chochote kwa namna ambayo inastahili, lazima kiongozi awe makini. Lazima kiongozi awe anaona, lazima kiongozi awe anashauri. Kikubwa niseme, mwanadamu anahitaji sana kusimamiwa. Mwanadamu anahitaji sana, ni lazima tuweze pia kuwa na ujasiri mwingi. Hautomsimamia mtu wakati umekosa kuyasimamia kwanza maisha yako. Ndio maana kwenye Petro amesema kwamba mtu awezaje kuilinda nyumba ya Mungu kama ameshindwa kuilinda nyumba yake mwenyewe? Kwa kikubwa, jisimamie kwanza ili uweze kuwasimamia watu wengine. Dhambi nyingi kama zinaendelea makanisani ni kwa sababu watu wanasimamiwa tu wakiwepo makanisani, lakini wakiwa nyumbani hawasimamiwi. Kazi ya mchungaji sio kanisani tu, hapana. Kazi ya mchungaji hata nyumbani inafanya kazi. Anasimamia watu. Lengo ni ili wasiende vibaya, kwa sababu hadi leo kama tumeona leo elimu za mtaani zimeingia kanisani ni kwa sababu watu hawasimamiwi. Elimu za mtaani leo zinaingia kanisani ni kwa sababu watu hawasimamiwi ipasavyo. Kwa sababu mtu nikienda nyumbani ninajifunza mambo, najifunza kukirimu, najifunza kuvalia suruali, najifunza kuvalia umu. Sasa kwa maana nimekosa kusimamiwa nyumbani, sasa ninatamani ile tabia ile niipeleke hadi kanisani. Bwana tuhurumie sana. Kwamba ile tabia niipeleke hadi kanisani, lakini ukija kuangalia ile tabia haifai kwenda kanisani, hapana. Ile tabia si hata ya Mkristo kuwa nayo, lakini kwa sababu ya wasimamizi, ni wasimamizi tu wa kanisani, inakuwa ni sababu hiyo. Na wengi najua kwamba hawana nguvu ya kuzungumza lolote kwa ajili ya haya, ni kwa sababu wenyewe ni maisha wanayoyaishi. Lakini naweza kusema kwamba mwanadamu anahitaji kusimamiwa. Mwanadamu tu anahitaji kusimamiwa. Maisha mengi machafu ambayo tunakutana nayo, kuiga kwingi ambako tunakoiga mitaani ni kwa sababu hatusimamiwi. Na kama ni kiongozi ambaye amekosa kukusimamia kiroho na kimwili, kwani sasa ana umuhimu gani kwenye maisha yako? Yesu alikuwa akikaa na wanafunzi wake hivi. Alikuwa akikaa na wanafunzi wake hivi. Petro amejaribu kukosa na anamwambia wewe rudi nyuma shetani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ni kitendo cha kusema kwamba hapana, binadamu ni lazima usimamiwe, na pale unapokosea uonywe, na unapoonywa kubali maonyo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwenye kitabu cha Mhubiri 7 anasema, mwanangu kubali sana maonyo, maana hakuna mwisho mwingi wa kutunga vitabu. Mhubiri 7:12. Na kusoma sana ni kuchokesha akili. Kwa hiyo kitendo cha mwanadamu kukubali kusimamiwa, yani ukubali kuonywa, ukubali kukaripiwa hata hadharani. Mtu wa Mungu, nikwambe, simama sana na Mungu. Kubali kuonywa na kubali kusimamiwa, ili pengine uweze kufikia japo lengo la Kristo. Sina mengi, Kristo asimame nawe.
Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani.